Surviving the evil days. Surviving, how to survive in the evil days. Surviving the evil days. How to survive in the evil days. One thing that you need to know is that these days, hii muda, saa hii, maisha ya saa hii, mambo imeharibika. Ambia jirani yako mambo imechemka. Saa hii mambo imechemka. Cecilia, mambo imechemka. Saa hii you can wake up in the morning, unapata ule alikuwa wako sio wa? Ile ilikuwa yako sio yako. Ni kwa sababu gani? Mambo imeharibika. So I want to teach you how to survive in the evil days. How to survive in the evil days. Evil days si tu wakati watu wanakufa, hapana. It is not only wakati watu wanarogwa, hapana. Even evil days, there are days when things are not working in your life, but you will remain surviving. You will remain strong. When things are not moving, when things are not working in your life, when people are running away from you, when people are talking bad things against you, but you will still remain strong, and you will be moving and functioning because you know how to survive those days. You know how to survive. So when we talk about evil days, times, spiritual darkness, these are wakati vitu zinafanyika katika ulimwengu wa kigiza vibaya. We are talking about spiritual darkness, hardship of life, or trials, severe trials zenye zina happen in your life, or the things, anything that bad, anything that does not concern God in your life, anything that is not the will of God in your life, those are evil days. Am I talking to somebody? So, if you want to survive in these evil days that we are talking about, number one thing that you need to understand, you must put on the full armor of God. You must put on the armor of God when facing spiritual attack. When facing spiritual attacks, when facing trouble, when facing rejection, when facing denial, when facing anything that you are facing, the only thing that you need to do as a believer, you put on the armor of God. Wakati utaivaa, maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. You will remain strong and no one will take you down. No one will take you down. Put the armor of God. The Bible says what? In the book of Ephesians, Ephesians 6 and 13. Ephesians 6:13, the Bible says. Ephesians 6:13, the Bible says, wherefore, be prepared. You are up against for more than you can handle on your own. Take all the help you can get, every weapon God has issued, so that when it's all over, but shouting, you all still be in your feet. NIV, the Bible says what? Ephesians 6:13, NIV, the same scripture. NIV, the Bible says, therefore put on the full armor of God. Put on the full armor of God, so that when the days of evil comes, it means there are days of evil. Kuna wakati wa mabaya. When the days of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, next verse, the Bible says what? After you have done everything to stand, stand firm then with the belt of truth. Stand firm with the belt of truth, buckled around your waist with the breastplate of righteousness in place. These are the things that you need to wear for you to live, or for you to overcome the evil days when it comes in your life. Evil days when it comes in your life. And With your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. With the readiness that comes from the gospel of peace. Next verse. Verse 16. In addition to all this, take up shield of faith. Take the shield of faith. So, things that you need to understand, put on the full armor. Rudi verse 13. The full armor of God, which is the word of God. Put on the full armor of God so that you will overcome evil days when it comes. And number 2, stand firm with the belt of truth. Kuwa soma neno la Mungu, kuwa mtu wa ukweli. Am I talking to somebody? Wacha kuongea maongo, kuwa mtu wa ukweli. Refuse to talk lies. Wacha kwenda mbio, enda na mimi. Rudisha 14. Ongea ukweli. Ongea kweli. The buckler around your waist. Ukweli wako, kuwa na ukweli. Jifunge ukweli. That is the belt of truth. Am I talking to somebody? Verse 15, the Bible says what? Hebu rudi 14 hapo chini part B. Inasema ya kwamba breastplate of righteousness in place. Kuwa mtu mtakatifu. Number 3. Kuwa mtu mtakatifu. Verse 15, the Bible says what? 4. Fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Ya kwamba penda ile ujumbe ya imani, habari ya imani, habari ya ukweli, habari ambayo inaleta umoja. Hiyo ndio upende. Na kisha when the evil days will come, you will be able to overcome. I decree and I declare, child of God, the reason why you have not overcome evil days, because you have not put it on the full armor of God. And I decree from today, may you put on the full armor of God so that you will overcome the days of evil, so that you will survive in the days of evil. I decree and I declare in the mighty name of Jesus, may the Lord give you that grace to survive. May the Lord give you that grace to survive. May the Lord give you that grace to survive. May you be able to survive in the evil days, no matter what is happening in your life. May you be able to survive. Am I talking to somebody? Survive. Unajua kuna watu hawaongeangi ukweli na ni Wakristo. We ni Mkristo lakini hauongeangi ukweli. We ni mwongo tu. You don't speak the truth. Wewe sio mtakatifu. Wewe sio mtakatifu. Ukweli itakusaidia kumaintain utakatifu kwa maisha yako. Ukweli. Wakati siku za uovu wakati itafika, siku za uovu wakati itafika, kama itapata kama hauna ukweli ndani yako, utaanguka na wale wanaanguka. Wakati wa uovu wakati itafika, ikipata ya kwamba hauna neno la Mungu ndani yako, utaanguka na wale wanaanguka. Am I talking to somebody? Wakati wa uovu, wakati inapofika, ikipata ya kwamba wewe haujapenda neno la Mungu ambayo inayoleta peace, utaanguka na wale wanaoanguka. So ili usianguke na wale wanaanguka, kile ambacho unahitaji kufanya ni kuvaa hizi mavazi. Uvae mavazi ambayo ni neno la Mungu, na uvae mavazi, uvae mshipi ambayo ni ukweli, na ukuwe mtakatifu, na ukuwe na imani ambayo ni kinga yenye itakuwa inakuzuilia wakati hizi siku za uovu itakapofika. Maana wakati utakuwa na imani, when you have faith, hautaogopa wakati wa uovu inapofika kwa maisha yako. Hiyo uoga itaondoka, ama hiyo imani ambayo uko nayo itakuwa inazuilia roho ya uoga, haitakuwa na uwezo ya kuingia kwa maisha yako. So the only things that you need to do, it is to have faith, so that when the evil days will come, you will be able to stand strong without fearing any evil. Am I talking to somebody? Bila kuogopa any uovu yenye itakuja kwa.
Kwa maisha yako. Remember, the Bible says anything that you fear will kill you. So as long as you can fear evil, evil will bring you down. Sema, my Father and my God. Sema, my Father and my God, I will not fear any evil. I will not fear any evil that comes on my way in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. You should not fear any evil that comes on your way. Now the only thing that will make you not to fear, it is when you have faith in the Lord. Wakati uko na imani kwa Jehova, ndio hautaogopa uovu ambaye itakapokuja kwa maisha yako. Na kile ingine ni usimame na ukweli. Hata kama wakuzungushe namna gani, wewe simama na ukweli. Wewe simama na ukweli. Wewe simama na ukweli. Waambie kile mnaniambia mimi sijui, but what I know, I was sick, I was blind, and now I can see. Am I talking to somebody? Ya kwamba nilikuwa kipofu lakini sasa ninaweza nikaona. Child of God, I pray for you from today. May the Lord give you the grace to overcome the days of evil in your life. May the Lord give you ability. May the Lord give you strength to overcome the days of evil that comes on your way. You know, evil follows everyone. Uovu huwa inafuata kila mtu, na huwa tu inakamatanga wale watu hawajasimama kwa imani. Halo, halo. Uovu hata mimi inanifuata, hata wewe inakufuata, na iko tu hapo inakufuata. So ili ikukamate ni wewe utairuhusu ikukamate. Uovu itakukamata hivi kama utairuhusu, lakini kama hautairuhusu haiwezi kukukamata. Hauwezi kukukamata. So wale wanaoshinda uovu ni wale ambao wamejivika the full armor of God. Wamevaa haya mavazi ya imani. Wamevaa mavazi ya imani. Wamevaa mishipi ya ukweli. Wamekaa na neno la Mungu ndani yao. Hawa ndio wakati wa uovu itawafuata, watapenya katikati yao. Mimi natangaza hata kama watakufuata na uovu wao, may you receive the grace. Pokea neema ya kupita katikati yao. Pokea neema ya kupita katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wataongea mabaya yako, hata kama watazunguka wakuharibie jina, ninakutangazia leo, pokea neema ya kupita katikati yao. Watakuharibia jina, lakini haitajichora kwa migongo yako katika jina la Yesu Kristo. Wataongea mabaya yako, lakini hawatakuweka chini, because you have the full clothes of Jesus Christ in you. Uko na mavazi yote umevaa. Sasa uko na uwezo ya kupita mahali watu hawezi wakapita. Uko na mamlaka ya kufanya kile watu hawezi wakafanya. Na huyo mtu ambaye anafaa kuwa na hiyo mamlaka yote ni wewe, sio mwingine. It is you. Because I am putting on the armor of God, the full armor of God, so that I may overcome fear. I may overcome temptations. I may overcome temptations. Wakati temptation itakuja kwa maisha yako, ama ujaribiwangi, nani ajaribiwangi? Kama ujaribiwangi, hujaipitia temptation, inua mikono. The brother of Jesus. Lift up your hands, we see. Wow, ushaijaribiwa? Eh? Agnes. Wewe ni Agnes ama wewe ni nani? Agnes wewe. Eh? Gladys. Si Gladys na Agnes ni the same. Wewe ushaijaribiwa? Eh? Haujawahi jaribiwa? Hey, the brother of Jesus, the sister of Mary, the sister of Mary. Hey. Cecily, haujaijaribiwa? Mara mingi, si ndio? Na wewe Rose, milioni na mara kadhaa. Lena wewe mara mingi. Arafat mara mingi. Wewe mara mingi. Hey, Sister Mary, how are you? Sister of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Majaribu ziko kila wakati 24/7. When you wake up, temptation. When you sleep, temptation. When you eat, temptation. When you walk, temptation. They are there every day. Na ziliumbiwa mwanadamu kama wewe. So the only thing that will make you to overcome this temptation, it is when you are putting on the full armor of God. Putting on the full armor of God. Hautawahi pitia temptation. Temptation ni hata wakati watu wanafast na unaangalia nyama imehang hivi, unasema haki Mungu nikipata hii nyama, hiyo ni temptation. Ama nadhani temptation ni nini? Watu wako fasting 3 days, wewe unasikia harufu ya samaki, unasema hey, sasa hii, those are temptation. Roho inakuambia onja tu kidogo, na watu wamefast. Roho inakuambia onja tu kidogo. Temptation wakati uko kwa ndoa, lakini bado unaonanga bwana ya mtu bado ni handsome. Those are temptation. Wewe uko na wako, uko na wako mwenye ana provide everything that you need, but you still unapitanga hivi unaangalia na si ningepata huyu before nipate huyu mwenye niko naye. Those are temptation. Shetani anajaribu kukuletea, shetani anajaribu kutafuta evidence na wewe ndiye apeleke accusation. Aambie Mungu, si unaona amefanya, si unaona amefanya. Ndiyo baraka zako tu zizuiliwe. Temptation ni wakati sasa wewe mnalipwa, wewe unalipwa 10,000, mwingine analipwa 15,000. Sasa wewe unaanza kuonea huyo mtu wivu. Unaanza ahame, mimi niingie hapo nilipwe hiyo 15,000. Those are bad temptation. Am I talking to somebody? Just put on the full armor of God. And when those days will come in your life, you will be able to survive. Bwana Yesu asifiwe. When those days will come in your life, you will be able to survive. Na hii temptation ni mbaya sana, na ndiyo imeangusha vijana wengi. Na imeangusha hata wamama wengi, hata wazee wengi. Temptation ni kitu kibaya sana. Imeangusha hata ministers wengi. Hata wewe so called prophetess, hata wewe so called Sister Mary. Temptation maybe ndiyo imefanya huko kwa hii position huko. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Ni temptation imefanya barriers zako zimezuiliwa. Umezuiliwa, hakuna kuenda. Kwa sababu gani? Majaribu ya duniani. Majaribu ya duniani. Majaribu ya duniani. Hizi ni temptation. Unapata mtu unaishi peke yako, unaanza kuwaza. Ukishawaza unajiingiza kwa kuwatch video mbaya mbaya. Ukishajiingiza sasa unaanza kutembea ukimwaga mate hivi. Hivi inateremka hivi, mate inateremka hivi, mate inateremkanga aje? Hivi inateremka hivi. Unapita tu unatembea na mate inateremka hivi. Una tamaa sasa, tamaa inakuingia mbaya. So anything yenye utapata utapita nayo. Kwa sababu gani? Ilianza kwa kutamani, majaribu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ikaingia kwa akili yako. Tamaa ya pesa imekuingia mpaka ikafanya mtu akasahau pesa yake 10,000 mahali chini hivi. Sasa wewe kwa sababu shetani anataka kuangushe, unaanza kuangalia. Nikichukua atajua ni mimi nimechukua. Si ananiaminingi mimi ni bestie. Nikichukua atajua ni mimi. Sasa unachukua kisha unaficha, alafu unamwambia, si unajua mimi ni best wako for 5 years, siwezi nikakufanyia hiyo. Na ni temptation ile kuingiza hapo. Am I talking to somebody? Ni majaribu. Ni majaribu. Ni majaribu. Kuna siku nilikuwa na watch ni nyingine, watu wasichana walikuwa na confess. Watu walikuwa na confess the secret, kitu ulishawahi fanya kwa secret yenye hujawahi taka mtu ajue. Ni gani wewe Agi? Kitu mbaya yenye ushawahi fanya in a secret yenye hujawahi taka hata masikio yako hii ingine ijue, hata hii nywele yako isikie. So nilikuwa nasikia wasichana wanasema the secret kenye washaifanya. Hadi nikashangaa na dunia hii, kwani tuko wa Kenya gani? Unapata mtu anaongea kitu kingine yenye hata haijawahi exist. Na yeye ati anasema ashafanya. Mwingine sasa mwenye alifurahisha alisema alienda kutembelea beshte wake. Na huyu beshte wake alikuwa amezaa mtoto. Na huyu beshte yake alikuwa anakamwanga maziwa na hii mashine ya kukamua. Si mnajua mama? Anajikamwera. Akishajikamwera anaweka hizo maziwa zake kwa chupa, Anaweka kwa fridge, kwa chupa anaweka kwa fridge. Ndio mtoto akilia, kuanzia leo anza kukamua. Mtoto akilia anachukua tu chupa anampatia, si ati oh baba lala. Unashinda ukitoa nguo katikati ya watu. So yeye anatembea tu na hiyo chupa anapatia mtoto maziwa. Sasa huyu Avela alitembelea beshti wake, akasikia njaa. Ye kwenda kwa friji akapata maziwa kwa chupa, akakunywa. Sasa wakati alikunywa akasikia testi nyingine si ya ile ya kawaida ya maziwa, lakini yeye akasikia ni tamu na akakunywa na akapanguza mdomo. Sasa baadaye beshti yake akamwambia, unajua mimi beshti natoanga maziwa alafu naweka kwa fridge, mimi sinunuangi maziwa ya ng'ombe, maziwa zote ziko kwa fridge ni zangu. Sasa akajiuliza niseme ama nisiseme? Akasema atajifichia, hiyo ni siri yake. So many of you, kuna mahali ujiingiza kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi ukaongea leo, hata upigwe namna gani, huwezi ukaongea. Huwezi. Huwezi. Hata ule mwenye uliambia bwana yako ati ni beshte wako, ni anko yako, ulienda ukapita naye kwa kona, ni beshte tu, ni beshte tu. Ulienda tu ukajaribu gari na mambo ikaisha hivyo. Na utakangi mtu ajue, hiyo ndiyo imekukamata. But how to survive when those evil days will come in your life, it is by putting the full armor of God. Bwana Yesu asifiwe. Temptations are there. Unaonanga mpaka brother yako ni handsome kushinda boyfriend yako. Na mpaka unajikuta unaanza kuongelesha sister yako vibaya ama brother yako vibaya. Lakini kile kitakufanya upite hiyo temptation ni when you put on the full armor of God. Ama hujaisikia mtu amelala na sister yake? Nani hajawahi sikia? Hujaisikia mtu amelala na ndugu yake? Ndugu toka nitoke. Nani hajawahi sikia? Si ziko mmeshaisikia? Si ndio? It happens. It happens. Na ndio maana hii nini watu si wajinga, wajinga waliisha. Ndio maana at least nowadays unaona ukienda kwa manyumba, boys bedroom and girls bedroom. At least we'll separate them. Because when you put boys and girls together na wamekuwa wakubwa, wewe utaishingi tu vitu zinaharibika, you don't know what happened. But hao walishatoka hapo, ilisha happen. Hata nyinyi mnajiangalia hii mkiwa vijana vijana mlifanya nini? Nyinyi hapa mnanikodolea macho. Utajikuta hata anko yako kuna kitu ulifanyia anko yako na utakangi mtu ajue. Anko yako, sister, ndugu ya mama yako, kuna kitu ulifanyia anti yako. Wengine hata ule mama yako mwenye anafuata mama yako, maana uliona ni mdogo kama wewe na bado ni mama yako, ukaona mambo iko sawa. Na ndio maana umekamatwa mpaka wa leo, kuna vitu haziwezi zikaendelea kwa maisha yako. But as long as you put on the full armor of God, you will be able to overcome those evil days. You will be able to survive. Unajua, evil days, they advertise themselves in front of you every time. Evil days, they advertise themselves to you. Vitu vibaya huwa zinajuanga kujiuza. Vibaya zinajuanga kujiuza mbele yako. But the only way to overcome it is by putting on the full armor of God. Am I talking to somebody? Put on the full armor. Kuwa na imani, kuwa Mkristo, kuwa mtakatifu, kuwa na imani, kuwa mtakatifu, kuwa mtu wa ukweli, kuwa mtu wa ukweli. Usiwe mtu wa uongo uongo. Utapata kijana alikuwa anasema yeye alikuwa anameza mate akiona ng'ombe ikipita hivi anameza mate. Anasikia rukie tu ng'ombe. Sasa ng'ombe inapitaje unameza mate? Surely. Mwingine akiona kuku anapita hivi anamezia kuku mate. Na ni wewe ni mwanadamu na ile ni nyama. Meat ya kukula na wewe sasa si meat. Mwanadamu sidhani kama ni meat. Mwanadamu ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Sasa wewe kuku inapita unamezia kuku mate. Sasa kuku hata ijuangi kutingiza, unaimeziaje mate? Kuku inaendanga hivi kama oyoyo. Unajua bata mzinga. Sasa wewe unameza mate. May you be able to overcome those evil days. I pray for you. May you be able to overcome those evil days. In the mighty name of Jesus. Yes. Kwanza hawa wasichana wenye wanaendanga kazi za nje.
Hebu wachunguzeni. Wachunguzeni. Hawa wasichana wanaenda, unasikia ati ameenda kazi nje for 2 years. Na huku wakati alikuwa huku alikuwa amezoea kutembelea bestie. After 2 weeks ameshaenda kwa bestie mara 5. 2 weeks anaenda mara 5. Kwa mwezi ameenda mara 20 na ameenda kazi nje 2 years. Wewe umewacha bwana yako Nairobi, umeacha mume wako na mke wako Nairobi, na ulikuwa umezoeanga wiki mara hii ama wiki mara tatu. Si muongee, kwani ni vitu hamjui? Kwani vitu hamjui? Ai, si kwani naongea wapi? Si ni vitu mnafanyanga ama mfanya nani afanyangi? Cecilia haufanyangi, si ndio? Lena anajificha sasa nyuma ya mwingine. Kwa wiki ushazoea mara ngapi? Ama umezoea kila siku? Umezoea kila siku umeifanya chakula. Sasa umeenda kazi nje for 2 na ulikuwa umezoea kula nyama kila siku. Will you survive? Si temptations zitaingia. Na hapo ndipo sasa unajipata mtu anajifungia anaanza kumasturbate. Kwa sababu gani? Those are evil days. Shetani anajua ile ilikuwa inakusaidia umeiacha. Sasa anakuadvertisia idea ingine, anakupatia idea ingine. Sasa ni wewe uchoose. Will you fall into that trap or will you overcome it? So you only overcome that trap ile yenye atakupatia kwa mawazo. Maana before ufanye inakujanga kwa akili. Before uanze that masturbation, it comes from your mind. So ikishakuja kwa mind yako, ndiyo sasa unaanza kuipractice. Inakuja kwa mawazo and then you feel it. After feeling it and then you practice it. So ili uovercome, put on the full armor of God. Ndio hata kama utakuwa unakula nyama kila siku, unakunywa uji kila siku, kila siku uji, uji, kila siku uji. Wakati utaenda hata umeenda mahali umeenda, you will survive mpaka ile siku tarudi. Mpaka ile siku tarudi. Put on the full armor of God. Kuwa mtu mtakatifu, kuwa mtu wa ukweli, kuwa na imani, ndio utashinda, utashinda, utashinda. Lakini hii unajifanyanga ati hapa, oh, utaenda huko ujiingize kwa mitego yenye uelewi. Utaenda huko waulize, mimi na waulizanga nikikutana nao, ehe, uko wapi saa hii? Niko Saudi. Ehe, miaka ngapi? Hii ni miaka yangu ya 3. Ehe, na unafanyanga nini ukiwa peke yako? Aki pastor, nashindwanga kuacha, nashindanga hapa na masturbate, nashindanga na masturbate, nashindanga na masturbate. Mwingine aliniambia alienda kununua ndizi, ndizi ikaingia ikakwamia huko. Ndizi ilienda ikakwamia huko. Wakati ndizi ilienda ikakwamia huko, ilibidi abebwe na Waarabu, apelekwe hosi, atolewe ndi. Sasa ndizi imagine imeingia huko, ikakaa like 2 weeks, hataki kuongea. Sasa alianza kuoza. So ilibidi pain, wakati uchungu ilizidi, ilibidi sasa confess kwa Waarabu. Enyewe mimi nilikuwa najisaidianga lakini ikalamba mwamba. So mnisaidie. Bwana Yesu asifiwe. So the things that you do in secret, for you to overcome them, put on the full armor of God. These are evil days. Wewe unangojanga ati siku mabaya itakuja lini? Ziko hata saa hii, hata saa hii akili yako inafikiria nini? Evil days. Bwana Yesu asifiwe. Those are evil days that we are talking about. Now the person that will bring those evil days in your life, it is the devil himself, because he is evil. Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani atakuadvertisia hizo vitu, atakuwekea hizo traps, ndio ujiingize kwa traps kama hizo. Lakini I pray for you today, you will survive. I pray you will survive. When men will not survive, I pray for you, you will survive. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You must survive because you have God in you. You have God. You have God. You have God. Ule mwenye hana Mungu hawezi akasurvive. When you have God in your life, you have put on the full armor, you will be able to survive these days. Mi kuna mahali nilishawahi enda 2 months. 2 months.
Mtu ambaye amezoea kukula kunywa uji ameenda mahali 2 months. Eh? 2 months. Hata 2 months ni kidogo. 2 months ni kidogo. 2 months ni kidogo sana. You just survive because you have God. Kwanza shetani saa hiyo ndiye atakuadvertisia. Eh? Atakuadvertisia vizuri. But because you have God, you have faith in God, you speak the truth. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtu wa Mungu. You must survive those evil days. Bwana Yesu asifiwe. You must do what? Survive those evil days. You must survive. You must survive. You must survive. Na unajua the only place mahali shetani anaingianga na anavunja ndoa ni hapo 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 kwa uji. Hapo hapo. Na ndio maana hata maandiko nasema after prayer, before uende prayer and fasting, before uingie kwa maombi ya kufunga na kuomba, you and your partner, you must agree first. Mkisha agree tuende fasting for 7 days. Make sure, maandiko nasema, Paulo akasema ya kwamba ile wakati utamaliza fasting, enda uconfirm kama kuko sawa. Go and confirm when things are okay. Because ukiwacha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu imeenda, kuna tamaa itakuingia. Utataka kwenda kuconfirm mahali. Bwana Yesu asifiwe. So you must make sure immediately after 7 days prayer and fasting, uko hapo. Uko hapo. Ndio ushinde hiyo roho yenye itakuja ya temptation. Ushinde hiyo anga yenye itajiinua. Hiyo ya temptation itajiinua kwa maisha yako. Lakini wewe unasema I'm burning, I have prayed for 7 days, fire is burning in me. Zagadagadagada. Ndio maana ukitembea unaanguka. Unajikutanga unaanguka kila wakati. Unaanguka kila wakati. Paulo hakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anajua kenye anasema. Maana kuna wakati roho inataka na kuna wakati mwili pia inaiti. So kama mwili itakushinda, tafuta mtu ukae naye, no, you maintain the one place. Ndio usurvive evil days. Usurvive evil days. Number 2, how to survive in evil days. Guard your time and walk wisely. Guard your time and walk wisely. Guard your time every day. Don't just spend time in useless things. Muda wako, kila muda kwa maisha yako iwe ya maana sana. Guard your time and walk wisely. Guard your time. The Bible says in the book of Ephesians 5:15. Ephesians 5:15, the Bible says what? The Bible says, be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Be very careful how you live. Be careful how you live. Verse 16. Verse 16, the Bible says what? Making the most of every opportunity, because the days are what? Because the days are what? The days are evil. Making the most every opportunity, because the days are evil. So guard your time and walk wisely. Guard your time. For you to survive evil days, oh, guard your time and walk wisely. Kuna watu they just walk anyhowly. You are just walking anyhowly, doing things wrong, spending time kwa vitu ambazo haziwezi zikakusaidia. Kuspend time. Kwanza hii tabia mnashindanga kwa simu hivi, unapata mtu amekaa mahali anashinda tu. Kwanza hiyo simu nawaambianga that phone is evil. Ile siku tu utascroll hivi, hiyo video yenye kwa hapo uone ucheke. Ukiscroll tena ingine, tena sasa tamu kushinda ile yenye juu. Tena uscroll hivi. So by the time una realize 1 hour imeisha ukiwa kwa hiyo simu ulikuwa unafanyanga hivi. 1 hour imeenda. Imeenda. Umeenda hivi, umeenda hivi, umeona mtu, umeona watu, umeona vitu, umecheka, umeruka, umepiga kelele, 1 hour umespend. Akili yako iko empty.
Na kile memory card ya akili yako kenye imebeba ni kile umewatch. Ile umewatch inakuingia mawazo. Ikisha kuingia mawazo inaingia kwa spirit yako. Ikishaingia kwa spirit yako unaanza kuipractice. Maana umewatch kwa simu. Am I talking to somebody? Umeiangalia tu kwa simu. Hii mambo tunaingia Facebook, unaingia TikTok, unaanza kufanya hivi simu. You are doing that, you are giving those people money. Na wewe umebaki kama umesota. Unaenda hivi, una watch, unacheka, inaingia akili yako, unapenda, unajaribu kwa practice, inakulemea akili, inatoka hapo, una like, una like, umeshawapatia pesa. Wewe umebaki msoto ministry. Sema kuanzia leo, I will not squander my time, but I will use my time in the right way. Yes, use your time in the right way. Just that 1 hour yenye umespend kwa Facebook ukifanya fanya hivi, hiyo 1 hour si ungepiga hata magoti uombe 30 minutes. At least ungekuwa ushajibuild that 30 minutes. Hata ungesema this 1 hour, wacha nitumie tu kusoma maandiko. Uanze kusoma tu maandiko. Just choose any book in the Bible and begin to read that 1 hour. Si utakuwa umejijenga kilevel kingine, utakuwa umejiinua kiroho. Lakini you are spending your time. You are spending your time. You are spending your time learning new dance. Ndio maana mpaka wengine na waonanga mna post hivi, pia wewe una dance. Ni zile umelearn, ni zile umelearn, ni zile umelearn. Sasa you are trying to practice them. Mna practice kupost. Unaona Cecilia amejipost. Ni zile aliona. Anafanya kichwa hivi. Ni zile aliona hata yeye ana practice. So instead of wasting time practicing things that will not help you, spend your time in the Word. Spend your time in worshiping Him. Spend your time doing the right thing, because the days are evil. Make the most every opportunity, because the days are evil. Am I talking to somebody? The days are evil. The days are evil. Do you know even what makes you to run away from your husband? Maybe ni video uliwatchingi ndio ilifanyanga ukaachana bwana yako, na ujuangi, wao unaonanga ni mlikosana. Ni uliwatch na roho ikakuingia. Na roho ikakuingia ukakuwa arrogant, ukakuwa sasa you don't care. And then hapo battles, vita ikaingia. Sasa hiyo ndoa ikaribikia namna hiyo. Ndoa ikaribikia namna hiyo. Ikaenda na ikaenda hivyo. Uliona mtu anakuja motivation speaker, anasema as a woman you must know how to handle your husband. Ukasikiza, ukasikiza, ehe, hapa leo akikuja atajua juu. Ukasikiza, ukasikiza. Na mwenye anakuambia you must know how to handle your husband hajaolewa. Ni single. Msingo anakufunza how to handle husband. Yeye ni husband gani ana handling? Na yeye ni single. So wewe umemsikiza, umemsikiza, alafu you got that to practice to your husband. Alafu bwana wako anaona sasa umemea pembe, anakuacha. Alafu anaanza kulia, ameniwacha, hautafanikiwa. My friend atanona. Ushaiombea adui yako akufe na ukikutana naye ndiye amenona vizuri. Kwa sababu you just squander your time listening to useless things. Bwana Yesu asifiwe. How can you give what you don't have? You are speaking about that marriage na hujaolewa. So how can I know to handle my husband wakati unanifunza na wewe haujakuwa kwa ndoa? Hello? Bwana Yesu asifiwe. So wacheni kuspend time yenyu kusikizeni hao watu. Hao watu. Kuna mwingine niliona anasema ati wanaume, ni mwanaume lakini anapiga wanaume vita. Anasema ya kwamba wanaume hamjui kuhandle bibi zenyu. Na saa hii yeye hana hata bibi. Yeye ako na girlfriend. Hello? Yeye ako na so vile una handle girlfriend unadhani uta handle bibi vile una handle girlfriend. You cannot do that. The way you will handle your wife, it is different when you handle your girlfriend. Ule ni mtu wa kukuja na kwenda. So you deal with them perpendicularly. You deal with them thoroughly. But your wife is there. Bwana Yesu asifiwe. She is your property. So even if you are putting all of your style, You are wasting your time. She's there. She's not running. Unasikia Arafat? She's not running. She's your property. She's your property. Am I talking to somebody? The only thing that you need to know how to survive in those evil days. Guard your time and walk wisely. Guard your time and do what? Walk wisely. Walk wisely. Walk wisely. Another three thing. Trust in his unfailing presence. For you to survive in the evil days, trust in his unfailing presence. The Bible says, Psalms 23 verse 4, trust in his unfailing presence. Evil days often brings fear. They bring fear. Remind yourself that God is with you in the darkest valley and act as your ultimate refuge. The Bible says, even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comforted me. Even though I walk through the darkness valley, I will fear no what? No evil. For you are with me. So fear no evil because God is with you. Mahali mnatembeanga ni uovu inaendeleanga. Ni uovu inaendeleanga. Eh? Eh? Si ni uovu inaendeleanga? Mahali mnatembeanga ni uovu inaendeleanga. Unatembeanga, uovu unaendeleanga. Nilikupigia story ya pastor mwingine, rafiki alienda town, akapita mahali town akaitwa, handsome babe, how are you? Handsome. Akaanza, in the name of Jesus, I rebuke you in the name of Jesus. Wewe alijua ajui. Alifuatwa mbio mbio, alishikwa. Akasema sasa huyo Jesus wako rebuke. Mpaka anagongwa hivi. Rebuke sasa Jesus, rebuke Jesus. Maneno iliisha kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. So anywhere you walk, evil things happening. Saa hii hata hapo kwa biashara hapo tu Cecilia, hapo tu umekaa unapigwa na jua mpaka vumbi imekuja huku imeparara hivi, vitu zimetoka hivi. Utakuta tu mtu anakuja kununua mena na anaanza kuambia, hey, Black Beauty, how are you? Na wewe saa hii umepigwa na vumbi, vumbi. Anakuambia nipimie ya 200. Alafu anakupatia 500 anakuambia keep change, 300 ni yako Black Beauty. 300 ni yako. Sasa wewe ukirudi kwa nyumba ukiangalia Jose unasikia kupita na yeye. Jose hajai kuambia keep change ya 300. Unasikia kupita na yeye. Paka unaonanga sasa huyo ndio the best. Every day where you are, evil things operate. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vibaya huwa zinaendeleanga. So ni wewe ujue jinsi ambavyo utasurvive. The way you will survive. Na anytime, wacha niwapatie siri. Ile siku utakuwa kama we msichana ama we kijana Arafat. Nyinyi vijana na mawazee. Anytime, kwanza we mama umeoleka, wewe msichana hata hujaoleka wewe. Ile siku utakuwa kila wakati unatembea na kila mtu anashindanga na wewe. You are beautiful. You are beautiful. Usifurahie, kuja ujitakaze, kuja ujiombe. Kuna kiroho kimesha kukumulika inataka kuangusha. Am I talking to somebody? You can't be beautiful in everybody's eyes. Hey. Kila mtu I love you. How can somebody love you at the first time? Ashakuona na ashakupenda. Kwani yeye ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. So make sure kama hizo vitu ni roho unatupiwanga, don't be comfortable. Sasa shida yako ukiambiwa hivyo, unaenda kwa nyumba una change sasa. Tena unarudi na style nyingine ya kutembea. Tena wengine tano wanakuambia, tena unarudi kwa nyumba unajipaka rangi, unarudi una change style. My friend, you are destroying yourself. Am I talking to somebody? Those are evil days. You must know how to survive. We mama umeoleka na uko kazini huko. Mtu unaona mwanaume mwingine anakuja kuambia. Na wewe unajua uko na bwana. Na si ati hujui, unajua. Mwanaume mwingine anakuja ati sasa anaku appreciate. Na wewe ni beautiful. Hata mwanaume alikupata. Haki si yako na kitu kizuri. Mkataze immediately. Mwambie stop this nonsense. I'm a married woman. You cannot speak these things to me. Bwana Yesu asifiwe. You stop those nonsense.
Ati sasa na kucelebrate. Sasa we, hebu zunguka, na pia unamzungukia. Hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Inaimbwangaje? Hebu zunguka, zunguka tena. Na wewe unazunguka, na wewe ni mke wa mtu. Na wewe ni mke wa mtu unazunguka. Na anakuuliza, na unapenda bwana yako? Nampenda. Yeye ndiye ameniweka hivi. Na wewe unazunguka. My friend, unajiingiza kwa mtego. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja anakuita kaswiti, na pia unajibu, jiingize tu kwa mtego. Jiingize tu kwa mtego. Atakuita kaswiti mpaka kwa ndoto. Utakuwa unalala hivi unasikia anakuita kaswiti. Na unamuitikia hadi kwa ndoto. Atakukujia kwa ndoto. Wewe acha tu. You must know how to survive in these evil days. Bwana Yesu asifiwe. You must know how to survive because these days, things happen vile hata sisi wenyewe hatujui ina happen namna gani. We just find ourselves in mitegos. Tunajipatanga tu kwa mitego tu zenye hata hatujui tumejipata namna gani. Am I talking to somebody? Si ati ku appreciate. Okay, ni sawa. It is good to appreciate somebody, but sio that direction. Hello? See that direction yenye anashindanga anashinda hapo. Anashindanga anashinda hapo. Anashindanga mpaka unaona sasa nowadays wanaume na wanawake wale wenye wako kwa ndoa. Unapata sasa akiwa huko nje ni mzuri, ni mpolite, ni mhumble, yani lakini akiwa kwa nyumba, akifika tu kwa mlango ya nyumba amevaa sura ingine. Sasa ni Conjestina, anaongelesha, ni muarrogant. Bwana akimuitisha maji ya kunywa, si unaona dispenser ndio jichotee. Lakini wakati alikuwa huko kwa kazi, Sharon nisaidie na maji, mbio tena anapatiana mbio. Lakini kwa mume wake hapeani. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa nguo ingine. The same to men. Unapata mwanaume akiwa kwake amenyamaza, amekunja sura, ni mkali, hata wacheki na watoto. Lakini akiwa huko nje, vile yeye ni mwanaume mzuri, anaongelesha kila mtu, anasalamia kila mtu, anabaia kila mtu lunch, anajia mimi mpaka anasema vile anapenda familia yake. Lakini ukimfuata kwa familia yake ni chui. Hello? You know how to survive evil days. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata unajua, mimi hata sijielewangi. Mimi it is me. Unaona the way you see me, that is me. Ikikuja saa hiyo naonge, nikiwa kwangu, nikiwa hapa, nikiwa huko nje. They know me like that. Nakuanga hivi. Hivi straight. Hivyo ndio mimi nakuanga. Wacha kupretend. Ati ukiwa kwa kazi uko na mavazi ingine. Ukiwa kwa nyumba una mavazi ingine. Ukiwa kwa nini una mavazi ingine. Sasa unaonanga sasa kama nyinyi sasa wasichana kama we umesema we na Agnes, Gladys. Ati wakati sasa unaenda kwa mama, kwa mama ushago, kwa mama wa mzee, ndio sasa unavaa dress refu. Lakini ukiwa Nairobi unavaanga inafika hapa. Lakini wakati unaenda ushago kwa wazazi unavaa refu. Wacha kupretend mkora wewe. Bwana asifiwe. Wewe ni mikora tu. Hello. So the Bible says, even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Even though I walk through the valley of shadow of death. Hata kama unatembea kwa uvuli wa mauti, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na wewe, hata kuruhusu uanguke kwa hizo mitego zao, hata kuruhusu wakunyang'anye baraka zako kwa kujiingiza kwa mambo yao. Mungu hawezi akakuruhusu, hawezi akawaruhusu. So the only thing that you need to do, it is fair, kataa kuogopa, kataa kuogofya. Bwana asifiwe. Hiyo roho ya kuogofya achana nayo. Achana hiyo roho ya kuogofya. Wewe umeogopa kabisa. Wewe umeogofya. Umeogofya. Mimi kwanza nikipita hivi uniite hivyo, ile macho tu ndakuangalia hata utaniita mara ya pili. Ile macho tu ndakuangalia nayo, hautaniita mara ya pili. Wacha kuogofya. Mimi kwanza ukini appreciate natoroka. Kuna siku nimeenda hapo kwa hardware, sijui nilikuwa nimeenda kununua nini. Nilikuwa nimeenda kununua hii. Hii ya kamera hii, hii ni ya camera extension.
Kimama tu kingine tu kimzee, kimiaka kimeenda. I think nilimwangalia alikuwa ni kama ako na 50 something. Bwana asifiwe. So mimi niko hapo kwa duka, mimi nanunua. Na huyo mwenye hiyo hardware ananijuanga, ananitanga pastor, Bwana asifiwe. So mimi hapo nanunua. Na akashaanzia huyo mama. Na huyu customer yako ananuka mzuri. Na si ni mweupe mzuri. Nilimwangalia hivi, nikaona akaangalia chini na akuongea tena. Bwana Yesu asifiwe. Some things you put block. Maana wacha ukiappreciatiwa na umeweka attention, tena, utajikuta umeanza kufanya hivi. Unaanza kuchora chini hivi. Utaanza kuchora chini. Sasa sijui wanaume wanafanyanga aje. Wanaume sasa badala ya kuchora chini anaenda akiangalia nyuma, si aniite tu. Si ningemuitisha namba. Sasa you don't do that. Bwana Yesu asifiwe. You don't just give your number anyhow. Kwani wewe ni pochi la biashara? Wewe ni pochi ya biashara au ni till number ya kufanya biashara kila mtu anako nayo? Am I talking to somebody? There are things you should put private. Kama inakuwa na namba ya Safaricom yenye hamjui, ni ngumu sana mjue. Those are my property. You should not know about it. Wachana hiyo zenye mmejua. Kuna ingine sometimes hata nafunganga ingine. Hata kama saa hii hiyo simu yangu saa hii, unaona hiyo simu yenye kuna namba yangu hiyo, saa hii nimeifunga. Saa hii sitaki hiyo watu wanitafute na hiyo saa hii. So kama huna namba hiyo ingine, kaa hivyo. Tutapatana ile siku ndaiweka on. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaishi na discipline, you discipline, you discipline. Ukiona sasa vitu zinaenda enda hivi, pia unazipeleka hivi na unajua how to survive evil days. Am I talking to somebody? Another thing, do not grow weary. Usichoke. The only way to survive evil days, do not grow weary. Do not grow weary. Usichoke. Galatians 6:9. Galatians 6:9. Do not grow weary. Usije ukachoka. The Bible says, let us not become weary in doing good. Usichoke. The only way to survive in evil days, it is by continuing doing good. Wewe endelea kufanya mazuri. Ndio wakati mabaya itakuja, yale mazuri yatakutetea. Mazuri uliofanya itasimama kwa mwanya na ikutetee, ikupiganie, ikuongelelee. Sasa wewe ni mazuri gani ushawaifanya? Yeah? Mazuri gani ushaifanya? Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap harvest if we do not give up. If we do not give up, we will reap and harvest. We will reap and harvest. As long as we fail to give up, tumekataa kuchoka. So don't grow weary. In other words, do not give up. Keep on moving. Keep on moving. Isaiah 41, the Bible says, them that wait upon the Lord, they shall mount up like an eagle. They will run and they will not faint. They will walk and they will not grow weary. As long as you wait upon the Lord. As long as you wait upon the Lord. Verse 30. As long as you wait upon the Lord, to grow weak will not be your portion. To grow weak will not be your portion. Kukua mtu ambaye anachoka, anashindwa na mambo, haitakuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu wewe unamtegemea Mungu. So maana wale wanaomtegemea Mungu watasimama imara kama milima Sayuni. Watasimama imara wale wanaomtegemea Bwana. So as long as you put your hope in the Lord, you will stand strong. Giving up is not our portion. Bwana Yesu asifiwe. Giving up is not on your side. Giving up. Hata kama watakuuzia zenye zimelea, we jua I know how to layer myself things. Hello? Am I talking to somebody? Hata kama watakuja waku corrupt na mambo, we kataa. Weka verse 30 na wewe 31 huko ama 30, 40, 31, 40, 31.
40:31, 40:31 ama 41:30. 40:31 ama 41:30. Iko pale tu. Si ukwe tu pia wewe changamki. Ama pia wewe, are you still in the evil days? We deliver you now, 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 now. Yes, 40:31. But those who wait. Na imagine ziko tu hapo. Ye badala asome, ye anaweka tu 29. Because ukitoka 29 unaenda 30 na ni 31. Zimefuatana tu. Lakini kufungua tu macho usome ni hii ndio anataka niweke. Because you are operating in evil days. Sema I will survive. Sema I will survive. Unajua if you operate in evil days, those evil things will close your eyes. You will not see something that is good. Bwana asifiwe. Wewe unaona ni hii lakini hauwezi ukaona maana uko kwa hivyo umeona vitu vibaya 24/7. Sema kuanzia leo, God help me. I refuse something bad to happen in my life. Chochote kibaya haitafanyika kwa maisha yangu. Chochote kibaya haitafanyika kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, the Bible says, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like an eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Them that wait upon the Lord. So do not grow weary. Do not grow weary. The last one, simama kwa miguu yako. The last one, simama kwa miguu yako. Overcome through prayer and thanksgiving. Overcome through prayer and thanksgiving. Kuwa mtu ambaye anajua kuomba. Be a prayerful woman. Be a prayerful man. And you will be able to survive in the evil days. Hello? Yes, be a prayerful. Be a thankful person. Moyo inayoshukuru ndio huwa inapokeanga. Be a thankful person. Be a prayerful person. And you will be able to overcome evil days that will come in your life. Sasa wewe uombangi, kesha haupatikani. Haupatikani kesha tuombe. Sunday ukikuja hata ukiambiwa inua mikono omba, wewe uko tu hivi. Unasimama na style ya kapusi, kasuku hivi. Sasa unafanya mdomo hivi ndio tuone unaomba. Unaona mtu anapita anatembea hivi. Tembea tembea ukiomba. Anatembea si hadi atembea, atatembea lakini mdomo tu ndiye anapumzisha. Sasa ukitaka kujua ombi wewe nyamaza, ni nyamaze tu kuomba na mic na nizime keyboard. Ndio utajua kumbe pastor ndiye anaombanga peke yake. Jana ndio nilijua, jana Tuesday. Stima ilienda tu wa. Hakuna hata sauti ilikuwa inasikika ya mtu. Mko tu hivi mnatembea. Mimi nang'ang'ana, omba, sema na penya kwa jina la Yesu. Sasa mko tu hivi naona mnazunguka tu hivi mnatingiza kichwa. Na hakuna sauti inatoka. My friend, if you will not mouth up, the Lord will not feel it. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, open your mouth wider. Nitafutie hiyo scripture. Open your mouth wider, so I, the Lord, I may feel it. Sasa wewe unafunguanga mdomo wako hivi. Sasa Mungu akitaka kuweka kitu, meno inazuilia. Meno inafanya nini? Inazuilia. So anytime when you pray, open your mouth wider, so I, the Lord, I may feel it. Mimi Mungu niijaze. Halo. Sema kuanzia leo, Mungu unijaze baraka zako. Mungu unijaze baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Umeshindwa kupata? Ati I am the Lord your God who brought you. Hey, my friend. Psalms 81 verse 10. You need deliverance. Weka hiyo. Oh, ushaweka. You need deliverance. You people, you need deliverance. Psalms 81 verse 10. Najua na mimi najiaminingi. Everyone is suspect. Najiamini. Twende. I am the Lord your God who brought you up out of Egypt. Open wide what? And what? So open your mouth. Sema kuanzia leo, Sitaomba hivi. Fungua kinywa chako, omba ragadadadada zagadagada. Omba yenye hata inzi ikifanya mistake ipite hivi imeingia. Na unafanya na unaendelea tu. Bwana asifiwe. Open your mouth. Hata ta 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 ta. Unajua ukifanya hata ni pumzi unatoa. Unarudisha ndani. So inzi ikifanya mistake ipite saa zile unarudisha hewa ndani. Hui, imeenda. Kesi baada, kesi baadaye. Kwa unasahau unashangaa ati inzi. Na nyinyi ndio watu mnatuuzia huku, hata wengine ni wamama hapa mnaendanga kupika bila kuosha hata chakula. Na hata saa zile umeshaosha ukaweka hapo kwa bowl, unataka kuipika, inzi bado zinakuja juu. Na unaweka kwa mafuta, si unakaranga na unakula. Ai, nyumba yako hainanga inzi. Siko. Iko. Kuna siku niliona mtu anakunywa chai. Inzi ikakuja ikaingia ting. Akaichukua tu hivi na akachukua kijiko akafanya hivi. Safari ikaendelea. Ikaendelea. Sasa unasema hii na wewe unafanyanga hivi. Msio unafanyanga hivi. Ati nipoteze maziwa, hiyo sasa ni mteule. Hii maziwa yote iende. Si unatoa tu inzi na unachemsha na hii mambo inaendelea. Si joto ina kill germs. Si chai ni moto, germs imeku. My friend. Case baada. Yeah. Kwani hiyo mtura unaendanga kukatiwa, si inzi zinakuanga hapo? Huyo mtu wa mtura anashindanga hivi kwa hizi. Anashindanga anafanya hivi kwa mtura. Hivi na ile mkia ya ng'ombe kwa mtura. Na wewe unakuja nikatia dhati, alafu anafanya hivi, anafanya hivi. Alafu anashika mtura, alafu anakukatia ya dhati. Anafanya. Alafu anapanguza hivi. Hiyo kabuti ukiangalia ni black kama makaa. Ni black na anafanya hivi mikono yake saa hiyo. Alafu anakuwa na kitambaa ingine hapo, anapanguza nayo mkono hivi. Na hiyo kitambaa ukiangalia unasikia kutabika na anaweka hapo kando. Unataka ngapi customer? Ya mbao na kata mingi. Na anakukatia ati unachoma. Na wanasema ati siwezi kunywa chai yenye inzi imeanguka. Sasa mtura yenye unashindanga ukikula ya 30 ya 10. Ati nifungie ya 10. Bwana asifiwe. Kwanza hiyo supu naendanga unapigiwa hiyo unakunywa. Panya ilikufa usiku na iko ndani na hata hawajui. Panya ilikufia hiyo usiku kwa hiyo supu unakunywa. So wakati umechota, imechotwa hivi. Kuna siku mtu alienda kutolewa miguu hivi. Ule mtu kudunga hivi akadunga panya akainua hivi juu. Akarudisha hivi. Maana hakutaka watu waone. Akarudisha immediately. Na wewe saa hiyo supu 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 mguu mguu mguu. Na saa unasema tuwezi kunywa chai hizi imeanguka. Na vitu mnakula huku nje. Ndio maana tumbo yako inashindanga tu grrr, grrr. Kama juzi kuna mtu alikuwa ananipikia. Yaani hata aoshi kijiko, aoshi kisu. Mimi nikaangalia hivi ndio mnafanyanga vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi siendangi kwa hizi hoteli za vibanda. Siendangi. Kaswiti ati nachoma. Know how to survive evil days. Am I talking to somebody? Know how to survive in the evil days. Evil days will always come in your life. Inasema hivi, I am the Lord your God who brought you up out of Egypt. Open your mouth wider and I will fill it. Kuwa mtu ambaye anaomba. Be a prayerful person and you will survive in evil days. Be a prayerful person and be a person that can give thanks always. Hata kama umejifinyilia, we ashukuru tu Mungu. A thankful heart is always a receiving heart. The more you give thanks, the more your heaven is opened. Ndiyo mbingu yako inafungukanga. Am I talking to somebody? Sio kila wakati una complain. Aki, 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 pastor sijapata. Aki, aki. No, stop complaining. Give thanks to the Lord. And that thing will be released in your life.
And also pray. Be a prayerful. Pray. Usikatae kuomba. So nimekuambia nini na nini? Nimekuambia nini na nini? Kama ulikuwa unafuata ama ulikuwa unafuata kenye nilikuwa nasema kukunywa uji. Put on the full armor of God. Number 2, guard your time and walk wisely because the days are evil. Number 3, trust in his unfailing presence. 4, do not grow weary. Keep on moving. The last one, overcome through prayer and thanksgiving. Overcome through prayer and thanksgiving. How to survive evil days. So ukiuziwa woga, wauzie mara mbili, si ndio? Ukiambiwa ebu zunguka, zunguka, tena mwambia wewe nimeoleka. Hiyo mistake achana naye. Si mnaambiwanga hivyo kwa kazi mahali mnafanyanga. Bwana ya mtu anakuja na kwambia si uko smart, mwenye alikuwa si alioa kitu kizuri. Ebu zunguka nione vile anaonanga. Na wewe pia unazunguka. Ebu zunguka. My friend, unaingia kwa box ndani ndani. Ile siku atakwambia leo before uende home nipigie simu nikubuyie kahawa. Na wewe unasema nimeofiwa kahawa, unaenda unakunywa kahawa. Utakunywa mara ya kwanza atakuachilia. Ya pili atakuachilia. Number 3, it is the number of Trinity. Power. Takuja by force. Takuja by force. Hata wao utajikuta baadaye imeisha, kazi imeisha. Ndio sasa unatembea ukienda nyumbani, nitasema nini? Ukipiga step ya pili, na nitaangalia macho yake aje. Step ya tatu, na watoto wangu je? Na usiku pia akiniuliza anataka kuji, nitafanya aje? Na nimechoka. Sasa unajiuliza maswali na hakuna mtu anakuji. Maana huko kwanza umeenda ukapatana na senior bachelor, amekupeleka kukupeleka. Senior bachelor amekupeleka mpaka sasa unatembea kwa barabara unaangaliana hivi. Ule ni wako, ule mzee wako mumezoeana tu 1 minute na mumetoshelezana tu na mambo iko sawa na mcomplain nyinyi wote. You are not complaining both of you. Bwana asifiwe. Mna understandiana kwa vilemba. Kesho ni yeye anachoka, ye wewe unachoka. So mna understandiananga hivyo na mnaficha siri zenyu. Lakini kwa sababu ya kahawa and because we are in evil days, siku ya tatu ikafika ukalipa deni. Sasa ukapelekwa kupelekwa mpaka unasikia ukiulizwa saa hiyo unasikia ukae kama 1 year bila kukunywa uji ndio sasa urecover. Na saa hiyo mzee pia anataka kunywa uji usi. What will you say? What will you say in that condition, Arafat? Utajidanganya we ni mgonjwa? Eh? Utasema we ni mgonjwa? Ati uko fasting? Si atanipigia niulize, "Pastor, mko fasting kweli?" Na mimi ndasema hatuko fasting. Hatuko fasting. Ni mimi siko fasting. Kama si hatuko fasting. My friend, know how to survive evil. Mtu akikwambia hebu zunguka kwa kazi, mwambie we nimeoleka. Twende nikubuyie kahawa. No. Kwangu kwanza niko na ile majani ya kahawa kutoka Kericho mzuri sana. Nikifikanga kila siku napikianga mume wangu na njugu na tunakunywa pamo. So tafadhali kahawa sitaki. Next time, thank you. God bless you. Atatafuta jinsi ya kuconvince anashindwa. Kwanza mistake yenye usiwahi fanya, wacha niwaambie nyinyi wasichana na wamama. Mistake yenye usiwahi fanya, kuombaomba vijana pesa. Ati nisaidie. Omba msichana mwenzako better. Ati nisaidie, nisaidie, nisaidie. You will pay. I'm telling you the truth. Omba tu mume wa beshte wako pesa. Siku atakwambia sina kupatia. Hata ile dhao nilikupatia usinirudishie mama nani. Usinirudishie ile dhao nilikupatia. Next time unamuomba, aki unajua mume wangu alifaa alipe rent lakini ameshindwa, so tuko na 10, we are just waiting 6,000. Can you just please just add and niko na chama nitakuregeshea. Kwanza imagine atakutumia badala ya kutumia 6 atakutumia 10 ama 7. Kwambie dhao ni yako mama, celebrate. Kuna siku utapatwa kwa kona. Wacha mzee wako asafiri. I'm telling you the truth, things that are happening outside there. The days are evil, child of God. The days are evil.
Wewe ujuangi umefanya dhambi aje, ulijikuta kwa sababu the days. So the only thing to know, it is to know how to survive in those evil days. You know how to survive in those evil days. Si ati sisi hatukata, nilikwambia sisi hata ni kukatiwa ama kukatiwa ama kukatiwa. Kukatiwa. Si ati sisi hatukatiwongi. Kwanza sisi yetu ni mbaya, yetu ni dangerous. Yetu ni dangerous. Mimi kuna siku kwa WhatsApp yangu mimi naenda hivi, nikasikia kipicha kimeingia tete, kuangalia mama ananitumia hapa, anaambia, "Pastor, can you see? What will you do?" Surviving on evil days. Ukifanya tu mistake ukireply. Ndio maana mimi nakuanga I don't reply any message. Ukiona nimereply message yako wewe, nimesha kugundua wewe uko sawa. But nikijuanga akili yako iko mahali, I will not reply your message. Because ukijiingiza tu mtu amekutumia tu, mtu si mume wako, si ndugu yako, amekutumia tu message, hi, na wewe ukarudisha hi. Ehe. Umeshindaje? Poa. Bas, inaenda kana teremka, kana flow. Ehe. Umekula? I imagine hata sijakula. Ehe. Uko umepanga kula nini? Maybe you tell me. Bas, kana flow. Hivyo hivyo ndio utasikia sasa mume create meeting. Kata flow, kata flow, kata flow. Na imagine kana flow na mtu si bwanako, na hata bwana yako hujawahi mtumia message ukimwambia, "Jose, umeshinda aje kwa kazi?" Haujawahi sema kitu kama hiyo. Hata mke wako umeenda kazi na mke yako kwa nyumba, hujawahi mtumia message ukamwambia, "Hi babe, kuko aje huko, mmekula?" Haujawahi fanya hiyo. Lakini kuna wengine unashindanga tu chatting, chatting paka chatting, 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 chatting. The person that you should chat with kushinda mtu yoyote, mtu mwenye unafaa uchat naye ni huyo mtu wako. Bwana asifiwe. Huyo mtu wako huyo unafaa ushinde hapo. Hai. Leo hata imagine uliondoka huku nipea hug. Hai. Leo unajua hata ile uji leo itakuwa moto. Hai. Shinda na huyo ukichat na yeye. Wachana na kuchat na mtu si mume wako, si bwana yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna kitu ya maana yenye nakuambia, close that conversation. Maana atakuingiza kwa mitego. Hello, unasikia msichana? Wewe ndio hujapata mtu. Utachat chat hivi upate ule mwenye alifaa kuvalishe ring ame change mind. Am I talking to somebody? So know how to survive in evil days. As a woman, know that you are married. Wewe umeoleka, wewe umeoa, wewe umeokoka, wewe ni mtu straightforward, wewe ni mtu wa ukweli, wewe uko na Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na Mungu, weka barrier, put barrier, weka barrier, weka barrier. Si ati sisi hatusikii, hatukuangi tempted, we are always be tempted, but because of the barrier yenye tumeweka, ndio maana hauwezi ukapata hiyo. Hata ukikunikujia wewe utaanza kujiuliza maswali, nitaanza aje? Nitaanza aje? Wewe kunikujia na hizo sweet message, you will ask yourself, nitaanza aje? Paka tu mimi ndio nikupatie that room. But if I give you that room, ndio utaanza kujiexpress. But that room ndio you will die before you see that room. You will die na uzukue mifupa kabla hujaona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ukikuja I will not appreciate you. Mimi kwanza ukikuja siku appreciate, nakwambia we mganga sana. Mbona uombangi na ukujangi ibada? We ni wazimu sana. Lakini uko appreciate, mama nani leo uko beautiful. We ushindwe mfululizo. Beautiful ni wewe na watu wa kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Beautiful na handsome ni wewe na watu wa kwenyu. Mimi ukikuja hapo nakuweka kwa laini. Why au kuomba? Kwa nini haujaomba? Kwa nini haujaonekana ibada? Kwa nini haujafanya hii nilikwambia ufanye hii? Hata huyu jana hakukuja ibada jana, nilikuwa online nikaona na comment hapo. Nikamuinvite nikamwambia wewe hapo ndio tumefikana na wewe. Sikuanza kumuongelesha vizuri. Hi Rose. Sikukuona kwa ibada. Nikamwambia kwa online watu wana watch watu 17. Nikaanza kumgombanishia hapo. Hapo ndio tumefikana na wewe. Kwa nini sikukuona kwa ibada? Kesho nikuone. So I will not do that ati kwa sababu hata tupatane huko kwa barabara. Hata tukipatana huko naweza kukupita kama mtu hakujui, kama unijui haki.
Nitapita huwa. Know how to survive evil days. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia tactics ya kusurvive. Don't appreciate everyone. Kuna mtu ukimuappreciate tu hivi. Kuna msichana aliombewa mapepo, alikuwa anasema yeye kijana akimsalamianga tu hivi hi, ashamkamata anaenda analala na yeye. Ukimsalamia tu hi, wewe umeenda. Ndio maana mimi naogopanga kusalamia watu. Unaweza salamia tu mtu hi na nianze sasa kunyongwa usiku. Mimi siwezi taka hiyo. Hiyo mchezo mimi sitaki. Kama prophetess anasema pasa, mimi naogopanga kuhug watu. Prophetess alikuwa anambia, maana kuna mtu unaweza mhug na anatumia roho ya nyoka. Una hug nyoka na iko hapa kwa shingo. So ukimhug ni ile nyoka una hug. Kuna watu wanatumia mapepo. Wewe unaenda tu hugging people. Bwana asifiwe. Don't hug people. Inua mikono yako juu. Sema, my Father and my God, today any evil in my life, any temptation in my life, I command it to lose power and die. I command it to lose power and die. In the mighty name of Jesus, open your mouth and begin to pray. Shalaparagadagadaba. Open your mouth and begin to pray. Eh? Wacha hiyo keyboard. I said open your mouth and begin to pray. Pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray.